Mara nyingi twahitaji kufahamu kuhusu maombi kwa ajili ya nini? Wapendwa, unapozungumza na Mungu, unapojua unayempelekea tatizo lako, changamoto lako ndani ya maisha, inakupa raha, inakupa matumaini, inakupa nguvu za kuweza kuendelea. Unapozungumza kuhusu maombi, kumbuka kwamba mwandishi mmoja anasema kwamba tunapoomba, wacha maombi yetu yawe ni kama jinsi tunavyozungumza na rafiki wa karibu sana. Yes. Kwa hivyo, Mungu wetu tunapozungumza naye, tunazungumza naye kama rafiki. Kuna maombi ambayo ni ya siri, kuna changamoto ambazo zinakusumbua hapa pale. Unahisi kwamba hizi ni za kibinafsi sana. Kumbuka, iwapo unazungumza na Mungu kama rafiki, wacha aelewe haya ndiyo mapenzi yako au maombi yako yalivyo. Kumbuka kwamba pia unapozungumza naye, hicho ambacho kinakuchukiza, usiseme kwamba hiki ni cha machukizo, la hasha kwako. Mletee yote kwa ajili ana sababu nzuri juu ya maisha yako. Ana sababu nzuri mpendwa. Zungumza naye yote ya sirini, yasiyo ya sirini, ya faragha na hali kadhalika. Kumbuka kwamba pia wanafunzi wa Yesu wana jinsi walivyokuwa wakiangalia Yesu, mtindo wake alivyokuwa akiomba, wakaona kwamba ni kana kwamba hatujui kuomba, na wanaambia Kristo, hebu tufunze na kuomba. Unapoangazia kitabu cha Mathayo, anasema tufunze jinsi ya kuomba, na Mungu wetu Yesu Kristo, akaweza kuwafunza na waambia, muombapo semeni hivi, Baba yetu uliye juu mbinguni. Kumbuka, angazia maneno haya. Napenda jinsi anavyofungua na kuanza kusema kwamba Baba, Baba yetu uliye juu mbinguni. Unapoangazia Baba, jua ni nani kwako. Je, Mungu wetu ni Baba kwako? Je, unamfahamu kivipi kama Baba? Kumbuka kwamba hata wakati unaomba Baba, chochote ambacho ungekihitaji, kwa kweli ni mwaminifu, ataweza kukijibu. Si hivyo tu, zidi kuangazia lile ombi na utafahamu ya ajabu kwamba anahimiza ambayo ni ya muhimu sana na kutukumbusha kwamba tuishi karibu naye zaidi ya jana, na pia anahimiza pia mahusiano ya kila siku. Hasemi kwamba tupate kila kitu siku ya leo tuachane naye, bali anahimiza kusonga kwa pamoja au ile hali ya kutengeneza mahusiano ya kila siku hatua kwa hatua, pasipo na kusahau kwamba kuna huyu mwanamke ndani ya kitabu cha Luka 18. Unapozungumzia 1 hadi 8 pale, inazungumza kuhusu mwanamke huyu ambaye alikuwa anakandamizwa na anaenda kwa master huyu ama kwa mkuu wake kuomba nafasi ya kupewa haki yake, na kila siku, kila siku anaenda pale kuomba haki. Na kumbuka kwamba mkuu huyu wake anasema kwamba hata kama simuogopi Mungu wala chochote, jambo nitakalolitenda nitamfanyia haki ili aache kuwa akija kwangu mara kwa mara. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kuzidi kuomba, kuzidi kuomba. Ombea jambo hilo ambalo linakusumbua mpendwa, kila asubuhi, kila wakati. Kumbuka kuliombea. Je, ni mpenzi? Je, ni maisha? Je, ni kazi yako? Leta yote kwa Kristo. Na kumbuka kwamba njia ambazo Mungu anazijibu ni kupitia njia tatu hizi. Ya kwanza, aweza sema ngoja, aweza sema ndiyo, aweza sema la. Iwapo mpenzi utahisi kwamba ulichokuwa ukitamani sana, ile aji yako ama Ile hali yako ni kama unahisi kwamba hata moyo wako umepoteza focus ya kuomba tena, ya kuendelea na maombi. Mpendwa, kumbuka kwamba Mungu aweza kuwa amejibu maombi yako. Labda ulikuwa unaombea jambo kwa sana, unatamani ujibiwe, lakini unahisi kwamba hautaki tena hilo jambo. Kuna uwezekano mkubwa amelijibu. Aweza pia kukupa hali ya kuhisi kwamba bado kuna muda, bado kuna muda, bado wacha nizidi kung'ang'ana, kung'ang'ana. Yaweza kuwa ni kungoja, na tena aweza kujibu hapo hapo. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwaminifu kila wakati, na zaidi ya yote anatukumbusha kwamba tujue kwamba hata kama tumeambiwa tuombe, sisi wapendwa hatujui kuomba. Ambaye anayetuombea ni Baba Mungu wetu na Roho Mtakatifu ambaye anazidi kuintercede kwa ajili ya nafsi zetu. Tuzidi kuomba, tuzidi katika imani hii. Mungu wetu anatupenda, ana sababu nzuri juu ya maisha yetu. Tusife moyo, kila siku hatua kwa hatua tunamkaribia. Shalom kwa pamoja. Asante.